Shalom mtazamaji wa Prophet Cornelius TV popote pale ulipo, Mungu ni mwema tena. Hii leo tuko katika studio zetu za Prophet Cornelius TV na karibu katika kipindi cha matendo makuu yatokayo hemani, na kuletea yale matendo makuu, na kuletea unabii, na kuletea ufungulivu ambao umekuwa ukifanyika katika madhabahu ya MGP Ministry ambayo inapatikana hapa mjini Arusha, maeneo ya Sakina Silent. Nikwambie tu mtu wa Mungu ambao unatazama, kesho pia ni Alhamisi, kutakuwa na ibada hapa hemani kuanzia majira ya saa 10 jioni, lakini pia Jumapili hii kutakuwa na ibada kubwa sana, ibada kubwa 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 sana ambayo hupaswi kukosa kuanzia saa 3:30 na kuendelea hapa hapa katika nyumba ya neno, unabii na ufungulivu kwa mtumishi wa Mungu Prophet Cornelius. Mimi nikualike na natamani nikakuletee yale matendo makuu ambayo yamekuwa yakitokea hapa hemani siku za ibada na jinsi ambavyo Mungu anamtumia nabii wake Prophet Cornelius kufungua mamia ya watu ambao wamekuwa wakifika hapa kila siku za ibada. Mtu wa Mungu, mimi leo nataka nikuletee baadhi ya matendo makuu, baadhi ya nabii ambazo zimekuwa zikitokea hapa madhabahuni katika vipindi katika ibada mbalimbali ambazo zimepita. Mtu wa Mungu, nikuhakikishie tu kwamba hakika Mungu wa kweli yuko mahali hapa. Chukua hatua, leta mgonjwa, njoo na matatizo yako. Mtumishi wa Mungu muonaji atakuonekania na utakwenda kumuona Mungu. Anatumiwa katika viwango vya juu sana na Mungu, na amekuwa akifungua mamia kwa maelfu ya watu ambao wamekuwa wakifika hapa kila siku za ibada za Jumanne pamoja na Alhamisi. Tuende tukatazame matendo makuu kutoka Hemani. Mimi ni Imani Michael, nyuma ya kamera ni MC Tony. Karibu.
Kuna kitu ambacho Mungu anakudai ndani, una hatia ambacho kinakunyima amani, sioni ni nini, lakini kama vile hatia ipo ndani yako kimungu. So wiki hii utafanikiwa sana.
Amen.
Fulfill it.
Amen.
Utapata, unaona kama order au tenda mbili mfululizo.
Amen.
So this week you will make it. Hizi zitakuwa very powerful.
Amen.
Bibi, umetokea kwenye eneo ambalo lina asili ya uchawi na uganga sana. Sawa? Kwa maana kuona ukiwa umelogewa Tanga. Umewahi na kuona ukiwa umelogewa Tanga, umelogwa na uganga.
Mimi sio mtu wa Tanga.
Umewahi kwenda Tanga? Haujawahi kwenda? Hauna ndugu yote wa Tanga? Ah, okay. Ila nakuona ukiwa umefungiwa Tanga.
Mimi ni Msandawe.
Hey, sawa, lakini nakuona ukiwa umefungiwa. Okay, yani kwamba simaanisha kwamba kondo amekufungia, lakini hii kitu imetokea huko. Sio kama unanielewa?
Nimekuelewa.
Yeah. Toka haraka kwa jina la Yesu. Come out. Toka. Acha uchumi wake haraka. Acha haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka sasa, haraka muda huu, muda huu, muda huu, muda huu, muda huu. Right now in Jesus mighty name. Tumefunga ndoa lini?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa ndoa bado changa mpya. Eh? Bibi wako yuko wapi?
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza kikazi, lakini makazi yetu ni Dodoma.
Ah, ni wifi yako? Stanley.
Yule mdogo, yes.
Ah, okay. Hongera sana. Okay. Tumbo lako Mungu analifungua muda huu. Kwa maana kuna hali ambazo zinaweza kutokea za kila mara kwa mwezi, inaweza ikatokea mara moja au mara mbili kwenye tumbo. Sawa?
Ni kweli.
Eh?
Kweli.
Ni kweli kabisa. Kwa maana kama tutaomba naiona ndoa mpya lakini ikifeli kuwa ndoa. Naelewa? Yeah. Free katika jina la Yesu. Omba against ulcers and fibroid, okay? Omba against that. Kwa sababu hicho kitu kimeshaanza kutokea. Kuna muda ambao unasikia kama harufu ya damu kwenye koo. Yeah, so unaona ni ulcers ikiwa inasimama inakuwa chronic one na kukusumbua. So it is done. Simama. Piga hatua 7 nenda mbele. Hautarudi nyuma tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndoa yako imefunguliwa, uchumi wako umefunguliwa kuanzia leo. Come out. Come out. Come out. Wote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waachie ndoa yake, ndoa yake, mikono yake kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.